Nikakosea, maana nikiruka hapa mawasiliano anakata. Ambia hamna shida, nenda salama. Akaenda Nairobi, akapitia biashara zake, akaingia Eastleigh. Eastleigh ndio mahali ambapo pana nguo nyingi sana. Shetani akamuongoza, akaenda akampa suti ambayo ukiangalia unasema hey, hii ndio yenyewe. Akaileta. Na wewe unajua, na wewe unajua. Unajua bwana, ukinunua kitu kipya unasema saa ngapi itafika Jumapili? Na wewe si unajua. Lakini sio wewe, lakini nasema wewe unajua, sio wewe, ila si unajua. Kipya kipya wanasemaje kipya nini? Kimenyi. Kimenyi kinyemi. Hicho hicho. Sasa na mimi nimeletewa suti, tukaondoka na mke wangu, tukaenda hapo mjini. Tukaingia mahali ambapo panaweza kupatikana soda na vinywaji. Tukakutana na yule mtu hapa. Umefanikiwa tuko na mke wangu. Tunashukuru, hela iliyokuwa imebaki chukua. Anambia chukua. Mungu akubariki. Kwanza hatujakupata nauli. Asante jamani, hebu angalia. Tukamwambia nzuri hii. La, hii, ya. Akasema Jumapili saa ngapi tafika? Kaenda nyumbani. Tafuta na kashati kazuri, nafunga tai. Jumapili hiyo asubuhi nimevaa. Ile kuivaa pa pa, nikaangalia kwenye kioo akasema, kumbe nimo. Hii ndio yenyewe inanipendeza. Mama ananiambia, hapo baba uko vizuri. Akasema sawa. Dakika mbili nikasikia mwili wangu nalia kama gogo kavu. Mwili wangu nakaushwa kama gogo kavu. Baada ya dakika karibu inama hivi hamna. Fanya hivi hamna, kama gogo kavu. Ghafla nikaona mauti. Nikajikaza, nikakemea, nikasema nini Mungu? Shindwa shetani. Sikumbuki suti yangu. Sikumuuliza hata Mungu. Na Mungu ananiambia nitakufundisha na jicho langu. Asante, jicho linanitazama. Haya, nikaja kanisani, nikasimama hapo. Hapo. Ile kusema Bwana asifiwe, watu wasema amen. Nimesoma ujumbe Mungu alionipa usiku. Naelezea, naona akili yangu inataka kupotea. Naelezea ndani ya dakika 5 naona nitaanguka. Nikasema itakuwa aibu hapa. Nikamwambia Mungu usemi na mimi. Nini? Nikasikia ondoka. Ondoka haraka. Kamuita kiongozi wa ibada, nikamwambia waingize watu kuomba, kuabudu na kuomba. Umenielewa? Baadaye ufunge ibada. Sawa? Mimi nikisema huwezi kuniuliza swali litoke wapi. Wakati mimi ndio natoa order. Nimemaliza, nimemwambia amenielewa, anabaki kushangaa. Nikamwambia mke wangu, twende twende haraka, twende twende. Tukaondoka tukaingia kwenye gari hao. Kufika nyumbani, nikamwambia mama nakufa. Akaniambia usikii, nikamwambia sikiliza, mimi sio mjinga, nakufa. Watu wasema usikii. Kama nakufa nisemeje? Nakufa ili uombe nisife. Si ni sawa? Mtu anakuambia kili umepona, na wakati sijapona, sijapona. Wewe vipi wewe? Wewe usimfanye Mungu kama chapati hivi bwana. Ndio maana nakwambia kuponya magonjwa yako yote. Maana yake kama hujapona haujapona. Ndio maana Yesu ni mponyaji. Unanielewa? Mtu anambia amini, amini umepona. Ngoja nikwambie hilo neno linasimamiaga wapi? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Anaposema na uhakika, napokuombea ulikuwa mgonjwa, ndani yako kuna kitu kinaumbika, kinakupa uhakika, unambia ni kama tayari. Yaani nasikia ni kama tayari. Sasa nikikwambia umepona, nakwambia ndio, kwa sababu ndani yako una uthibitisho wa kitu cha uhakika. Imani ni kuwa na uhakika. Sasa kama uhakika ule bado, mwambie bado. Sema kama unanielewa. Watu wanaleta utoto kwenye mwili wa Kristo kama vile Mungu ni wa kudanganyia hivi. Mungu si wa kudanganyia. Mungu ni wa milele Bwana. Mungu anataka ushuhuda kitu kilichonyooka. Haleluya. Haleluya.
Nikakaa. Kufika saa 8 usiku nimetaabika, namuuliza Mungu, nimekosea wapi? Ulinipa agano, umeniambia utanilinda, nimekosea wapi? Mungu amenyamaza kimya, hataki wajinga. Wewe unafikiri, ndugu yangu nataka, wewe unafikiri Mungu ni kuchukua chukua tu hivi? Hata mke wako au mume wako huwezi kumchukua chukua hivi. Na mmezaa naye huwezi kumchukua chukua hivi. Kuna namna unaenda pole pole bwana. Hata huyo Mungu naye mhubiri sasa amenipa ufunuo, nataka nikwambie hivi, huwezi kumchukua chukua hivi hivi. Kama huwezi. Akinyamaza hapa mnatawanyika. Huwezi. Akanyamaza mpaka saa 9 usiku. Na mimi nimetoka ibadani hapa saa 6 kasoro. Ndipo akaniambia kosa si langu, kosa ni la kwako. Nikamwambia baba nimekosea. Nikamwambia si ulituma suti. Hiyo suti ulipoivaa ni mauti kutoka kuzimu. Hiyo suti imetengenezwa kuzimu. Kwa hiyo imekuja na mauti. Na akaniambia mauti huwezi kuikemea. Maana aliponiambia mauti nikaanza kwa jina la Yesu. Kwa unafikiri Mungu ni wa kinyaturu nyaturu? Mungu sio wa kikabila yenu. Ameniambia hiyo ni mauti, imekuja na mauti. Nikasema kwa jina la Yesu, kwa jina. Mungu ananiambia hiyo mauti haina uhai. Kaniambia haikemewi. Ndio akili yangu yote kasizi hapo. Ujanja wote ukaisha. Nikamwambia sasa Mungu nisife. Akaniambia unaenda kufa dakika sio nyingi. Nisife baba. Baba nitakutumikia eti baba. Nikamkumbusha na mafungu ya 10 kama wewe. Haikutosha. Kwanza Mungu hana mwili kama mimi, halagi mafungu ya 10. Anampa mtumishi wake aliyemridhia. Akimpa mtumishi aliyemridhia, yeye akila akifurahi, wewe unawanda, wewe unastawi, wewe unabarikiwa. Ukikataa wewe unasinyaa. Ndio kanuni za Mungu. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema ampaye ndaa kikombe cha maji nabii atapata thawabu za nabii. Mungu ameweka namna hiyo. Sasa baadaye akanionea huruma, tumetubu eti. Ndipo Bwana akaniambia lala chali. Akaleta kitu kama godoro juu yangu, usawa wa kichwa mpaka wa mguu. Kaniambia hili sio godoro la kawaida, hii ni nguvu yangu. Maana hii ni pigo la mwisho kwa shetani. Na sasa wanashangilia, wanajua wewe umekufa. Wanangojea tukio litangazwe. Kwa hiyo wana furaha na maajenti wao. Kwa hiyo mbio imepigwa, wanajua hakuna ushindi. Yaani ule ndio mwisho. Lakini Bwana akaniambia unapofika mwisho, mimi ndio naanzaga hapo. Nataka niseme unapofika mwisho ndio mwanzo wa Mungu leo kukutembelea. Kaniambia utalala masaa 24. Kaniambia masaa ngapi? 24. Nikaona hilo godoro badala linidondokee kitu fulani, naona vitu vinatoka kama mvuke huku kwenye tumbo langu, mwili wangu, miguu yangu, kila mahali mpaka kichwa, kama mvuke unavutwa na ile godoro, kama unafyonzwa kama sumaku vile. Bwana akaniambia ni nguvu yangu maalum kwa ajili yako kukusaidia. Maana wanajua pigo la mwisho namna hii. Ndio maana unakuja ukuta baada ya muda watu wa namna hiyo wana paralyze, wamepigwa na nguvu ya mauti ya kuzimu, wana paralyze, wanapelekwa hospitalini, jaribu hapa na hapa, anakufa. Ni pigo la mwisho. Lakini adhabu yake naambia masaa 20 na ngapi? Nimelala hivi, nakwambia hivi mpaka uti wa mgongo umekufa ganzi. Najaribu hata kufanya hamna, umeambiwa hivyo hivyo masaa 24. Kesho yake saa 4 nikasikia sauti inaniambia geuka, lala na tumbo masaa 24. Uendi kukojoa, unywe maji, uendi toilet. Nilipomaliza Bwana kaniambia siku ya tatu saa 5 kasikia sauti ananiambia inuka mtumishi wangu maana nimekuponya. Ile akili ya tangu jana na juzi inanionyesha mbana ilikuwa bado. Ile kujaribu kufanya hivi naona najipinda tu vizuri, fanya hivi na nikamwambia mama niandalie maji tayari. Ama baba tayari. Nikamwambia tayari, Mungu ameniambia ameniponya.
Weka maji bafuni, akaweka maji, naambia weka na chakula, ndio ninaanza kula. Unapopatwa na mambo magumu, acha hata kuoga wewe, utaoga baadaye. Kaa kwanza na Mungu. Sema amina kama unanielewa. Wewe hujajua maji tunayakumbuka wakati tumekaa vizuri. Ndio maana gharama ya namna hiyo huwezi kucheza na roho ya mtu. Gharama ya namna hiyo, maadui wanapokuja ndio wanakutana na aliyekuandaa. Sema amina. Muda wangu umeisha, nataka mengine nitamaliza Jumatano. Kama umebarikiwa nikwambie asante, Mungu akubariki sana.